Na mtazamaji mpendwa wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Nayo furaha kukualika tena katika kipindi chako cha Kutoka Kanisani. Ikiwa hii leo tunakuletea adhimisho la misa takatifu kutokea katika hapa kituo cha imani cha Bagamoyo. Mwaka 1868 unabaki kuwa mwaka wa kihistoria kwa kanisa Katoliki nchini Tanzania, ambapo wamisionari wa kwanza wa shirika la Roho Mtakatifu walifika hapa Bagamoyo na hatimaye kusimika msalaba huu ambao ni ishara na kielelezo cha imani ya kanisa Katoliki. Na katika adhimisho la misa takatifu siku ya leo, ikiwa ni Dominika ya Matawi, Mama Kanisa anatualika kwa ajili ya sikukuu ya vijana. Na vijana takriban 3800 kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam wamekusanyika hapa Bagamoyo kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka misa takatifu ambayo kipindi chako cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo inakuletea. Anayetuongozea adhimisho la misa takatifu, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Madam Polycarp Kardinali Pengo. Kukualika katika kipindi chako cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo, uko nami mtangazaji wako Pascal Mwanache. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakusihi ufuatane nami katika adhimisho hili la misa takatifu.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Ndugu zangu, toka mwanzo wa Kwaresma tumejitayarisha mioyo yetu kwa kufunga na kuwatendea watu mema. Leo tumekusanyika tupate kuanza kumbukumbu pamoja na kanisa zima lile fumbo la Pasaka la Bwana wetu Yesu Kristo, yaani mateso na ufufuko wake. Maana aliingia katika mji wa Yerusalemu apate kulitimiza fumbo hilo. Kwa hiyo tumfuate Bwana tukikumbuka kwa imani kuu na uchaji kuingia kwake Yerusalemu. Nasi baada ya kushiriki msalaba wake kwa neema yake, tushiriki pia ufufuko na uzima wake. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakatifuze matawi haya kwa baraka yako, nasi tunaomfuata Kristu Mfalme kwa shangwe, utujalie tufike Yerusalemu ya milele kwa jina lake, anayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko.
Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa. Wakamuona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Neno la Bwana.
Kyrie eleison. Tuanze kuimba wimbo huo sasa. Bwana utuhurumie.
Wetu atwae mwili na kuteswa msalabani ili wanadamu waingie wapate kufuata mfano wa unyenyekevu wake. Utujalie kwa wema wako tuweze kuwa na uaminifu kama yeye alivyokuwa na kumstahili kushiriki ufufuko wake. Tunaomba hayo kwa njia ya huyo Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu nipate fedheha na kutemewa mate, maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Neno la Bwana.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya, wakitikisa vichwa vyao. Husema, umtegemee Bwana na amponye, na amwokoe sasa, maana apendezwa naye. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga. Yamenizua mikono na miguu, naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Ninyi mnaomcha Bwana msifuni, enyi nyote
Alikuwa yuna na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu yalivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza zima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
akajibu akamwambia,
Wewe wasema.
nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema,
Ujibu neno. Tazama ni mambo mangapi wanayokushitaki.
wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye.
Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu na waliofanya fitina na kufanya uaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema,
Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia,
Basi nimtendeje huyu mnayenena kuwa ni mfalme wa Wayahudi?
wakapiga kelele tena.
Msulubishe.
Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulibiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo praitorio, yaani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu.
Salamu mfalme wa Wayahudi.
Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa Ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa wakisema,
Wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani.
Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, na pamoja na waandishi wakisema,
Aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, tupate kuamini.
Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu.
Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema,
Tazama, anamwita Eliya.
Na mmoja akaenda mbio, akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema,
Acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha.
Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo Akimwelekea. Alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema,
Hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwako na wanawake wakitizama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome. Hao ndio walifuatana naye huko Galilaya, wona kumtumikia.
Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa Bagamoyo sisi vijana wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na watu wengine waliojumuika nasi katika ibada hii kwa malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni tuweze kuadhimisha siku ya matawi kama ilivyo kawaida yetu ya kila mwaka. Tangu wakati wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Dominika ya Matawi imekuwa ni siku maalum kwa ajili ya vijana, na hii tumejaribu kuitekeleza mwaka hadi mwaka. Lakini leo hii tumependa adhimisho hili lifanyike hapa Bagamoyo, na ni kwa sababu maalum kwamba mwaka huu Kanisa la Tanzania na likishirikiana pamoja na makanisa masharikini mwa Afrika tunaadhimisha miaka 150 ya uinjilishaji. Sisi vijana tukachagua kwamba adhimisho hilo liunganishwe pamoja na sherehe zetu za kila mwaka za Dominika ya Matawi. Kwa hiyo siku hii ya leo ina maana kubwa sana kwetu vijana. Kama kawaida, kuna kwa ujumbe kutoka kwa Baba Mtakatifu ambao tutasomewa mwishoni mwa ibada hii, lakini pia tumefika hapa kutafakari nini jukumu letu kwa siku zijazo kuhusiana na uinjilishaji hapa kwetu na mahali pengine pote ambapo Mungu atapenda kutupeleka kwa kadri mwito wake unavyoendelea kudhihirika ndani ya kila mmoja wetu.
Ili tuweze kutekeleza lengo hili vizuri, ni vizuri tukajifunza jinsi kanisa limehusiana na maisha ya watu waamini na wasiokuwa waamini wa Katoliki katika kipindi hiki cha miaka 150, kwa lengo kwamba yaliyo mazuri tuyaendeleze na yale ambayo yalionekana ni changamoto isiyopendeza katika siku za zamani tuyaepe ili tufanikiwe vema zaidi katika jukumu letu la uinjilishaji. Katika kipindi cha miaka hiyo 150 kwetu Tanzania tumepitia serikali za aina tofauti. Walikuwepo kwanza Waarabu wakiwa na mamlaka hasa sehemu hii ya pwani ya bahari ya Hindi, na waliokuwa na mamlaka ya kweli ambao ilibidi wale wamisionari wa mwanzo wawasiliane nao vizuri kiasi kwamba wakawafungulia mlango wa uinjilishaji Tanzania bara na kusonga mbele hapa Bagamoyo. Utawala huo wa Kiarabu ni wazi ulikuwa ni utawala wa Kiislamu. Maana yake hiyo ndio ilikuwa imani ya watawala, na wananchi kwa ujumla waliokuwa sehemu hizi ama walishika dini hiyo ya Kiislamu au wakawa na dini zao za jadi. Kwa hiyo wahudumu wetu wamisionari wa Katoliki walipofika hapa na hasa walipoanza kuingia ndani, wakajikuta wako katika mamlaka sio tena ya Kiarabu hapa kando kando ya bahari ya Hindi, lakini wakajikuta wako kwenye mamlaka ya Wajerumani. Na Wajerumani kutoka kule kwao walikuwa na msimamo ule uliosema cuius regio illius et religio. Manake nini? Watu watafuata dini ya mtawala wao. Kwa hiyo kule Ujerumani wakawa wamegawanya nchi, sehemu nyingine ni Waluteri, sehemu nyingine ni Wakatoliki, sehemu nyingine za Wakalvani na makundi mbalimbali yaliyokuwepo huku. Na hiyo utawala huo kwa namna moja au nyingine waliingiza hata kwetu hapa Tanzania bara. Ilikuwa wakifika wamisionari wa Kiprotestanti wameingia sehemu hiyo kwa mara ya kwanza, serikali ya Kijerumani ilisema hawa Protestanti ndio wenye haki ya kuinjilisha mahali pale. Sehemu zingine walikofika kwanza hawa misionari wa Kikatoliki wakawa wamepewa hao Wakatoliki sehemu hiyo na wafanye kazi ya uinjilishaji. Lengo kubwa ilikuwa kusiwe mapambano ya kidini, lengo ambalo lilikuwa ni zuri, lakini kwa imani ya kidini haiendi, kwa sababu dini ni uhusiano wa kila mtu binafsi na Mungu wake. Mwenyezi ndio anahusiana na mtu binafsi kiasi kwamba moja anaweza akachagua akawa ni Mluteri katika familia moja, mwingine akasema mimi ni Mkatoliki, mwingine akasema hapana, nitabaki na dini yetu ya jadi, au nikawa Muislamu. Hiyo ndiyo hasa hali halisi ya dini, kwamba ni uchaguzi wa kutoka ndani ya nafsi ya kila mmoja akijibia lile analolihisi mbele ya Mungu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapata ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristu Bwana wetu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea viongozi wetu wa kanisa, Baba Mtakatifu Francisco, Askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu msaidizi Eusebius Nzigilwa, Mapadri, mashemasi. Uwajalie nguvu ya Roho Mtakatifu katika kazi ya utume wao wa kuliongoza kanisa. E Bwana.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunaiombea nchi yetu ya Tanzania amani, na utujalie hali nzuri ya hewa na ustawi wa maendeleo ya jamii, upendo na mshikamano. Tunawaombea pia viongozi wetu wa serikali ili waongoze kwa hekima, haki na mapendo. E Bwana.
Kuliombea kanisa. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya imani. Uliimarishe kanisa lako takatifu katika matumaini na mapendo, ili dunia ionje nuru ya uwepo wako katika kanisa. Ee Bwana.
Kuiombea mito mitakatifu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea vijana wenzetu walioitikia maisha ya wakfu na walio katika hatua mbalimbali za malezi ya miito wako mtakatifu. Wajalie afya njema ili wajitoe kwa dhati katika kazi ya kanisa. Ee Bwana.
Kuombea vijana na utume wa vijana. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea vijana wote ili waweze kufanya kazi kwa bidii na maarifa, wasome na wajibidishe katika taaluma mbalimbali. Pia tuwaombee vijana watimize vema utume wao katika kuiombea Tumaini Media na kuiwezesha kwa hali na mali. E Bwana.
Kuziombea familia. Ee Mungu Baba Mwenyezi, kwa maombezi ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, tunawaombea wazazi na walezi wetu ili familia ziwe chemchemi ya kupata viongozi bora wa kanisa na wa serikali. Ee Bwana.
Kuwaombea marehemu wote. Ee Mungu Baba Mwenyezi, mwingi wa huruma na rehema, uwape tunzo la uzima wa milele marehemu wa misionari waliotuletea Injili hapa Tanzania bara na marehemu wote waliojitoa katika utumishi wa kanisa lako takatifu. Ee Bwana.
E Mungu ulio makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, utujalie rehema yako kwa ajili ya mateso ya mwanao wa pekee. Basi ingawaje hatustahili kitu kwa matendo yetu, tuipate rehema yako kwa ajili ya sadaka hii tunayotoa. Tunaombayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye ingawa hakuwa na kosa, alikubali kuteswa na kuhukumiwa pasipo haki kwa ajili ya wakosefu. Amefuta dhambi zetu kwa kifo chake na kutufanya wenye haki kwa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa furaha.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unatia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tukujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao, tukusanywe na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa malezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, na askofu msaidizi Eusebius, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote walitawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote waliaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye
Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama yeye aondoaye dhambi ya ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Sisi tulioshiba mapaji yako matakatifu, umetupa tumaini la kupata hayo tunayoamini kwa ajili ya kifo cha mwanao. Tunakusihi hapo atakapofufuka atufikishe huko tuendako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Misa imekwisha, nendeni na amani.
Na mtazamaji mpendwa wa TBC1, kufikia hapo kipindi chako cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo hakina la ziada. Nikukumbushe tu kwamba leo kipindi chako kilikujia moja kwa moja kutoka katika kituo cha imani hapa parokia ya Bikira Maria Mama wa Mataifa hapa Bagamoyo. Hapa vijana takriban 3800 kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam walikusanyika kwa ajili ya kusherehekea Dominika ya Matawi ama sikukuu ya Matawi ambayo mama kanisa ameitenga kwa ajili ya vijana. Na kwa namna pekee kanisa linaposherehekea jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji, Bagamoyo ikiwa ni kitovu cha imani hiyo. Ndio maana vijana hawa walioambatana naye Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, walikutana hapa kwa ajili ya kuadhimisha sadaka hii ya misa takatifu. Kukuaga kutoka katika eneo hili la Msalabani hapa Bagamoyo, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyokujia kutoka hapa TBC1. Tumsifu Yesu Kristo.